Usiposikia maneno yangu, ole wako inakuja, ole wako inakuja wewe, ole wako, ole wako wewe mtu, ole wako wewe mwanadamu, ole wako inakuja, inakuja usiposikia maneno yangu, usipoyasikia maneno ya Bwana wewe, ninakuambia ewe kijana,
Haujui utafika saa 10 au hautafika mwanadamu. Cheka kwa sababu hujui saa 10 yako, hujui saa 11 yako, hujui wala hujawahi kuisikia, wala hujawahi kusikia kama utafika saa 1. Cheka mwanadamu, cheka mwanadamu, cheka mwanadamu, cheka mwanadamu, shangaa mwanadamu.
Anza kumheshimu Mungu aliyewapa hizo nguvu, aliyewapa nguvu za kutafuta wa utajiri ni Mungu. Unashindwa kumheshimu Mungu kweli kabisa. Wanadamu mnashindwa kumheshimu Mungu, amewapa nguvu, mnatembea, amewapa nguvu, mnafanya kazi, amewapa nguvu, mnahema, mnalala familia zenu, unashindwa kumheshimu Mungu. Mungu aliyoumba mnamtukana, Mungu aliyoumba unafanya matendo yasiyofaa. Kweli kabisa mwanadamu, kweli kabisa, una nguvu, unatembea sababu ya uhai Mungu aliyokupa. Ukiugua siku moja unalala kitandani.
Tubu leo, rudi kwa Bwana utubu. Tubu wewe mama, tubu wewe baba, tubu wewe baba, tubu wewe. Acha kudanganywa na mafuta, acha kudanganywa na maji ya upako, acha hayo. Huo ni ujinga, huo ni ujinga, huo ni ujinga tu, huo ni ujinga tu.
Shalomu, shalomu watumishi wa Mungu mlioko Tanzania na mlioko Afrika, mlioko mabara yote ya dunia, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Kwa majina yangu naitwa Leonard Joseph Baltazari, mtumishi wa Mungu katika huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho ulimwenguni kote inayoongozwa na Mfalme Augustine Bilomo Tengwa katika msimu wa saba wa ukamilifu wa Mungu na mabadiliko ya dunia nzima. Ninawakaribisha tena katika chaneli ya Nchi Mpya TV ambayo Bwana amenituma kuliombolezea taifa kupitia chaneli hii. Tumekuwa kimya kwa muda mrefu tukiwa barazani pa Bwana, Bwana akiwa anatusemesha mambo mazito na kutupa yale tunayopaswa kuyanena kwa wanadamu kwenye msimu huu wa saba. Sasa ni wakati tumerudi kwako au tumerudi kwenu au tumerudi kwenye chaneli yetu ya Nchi Mpya TV kusemezana nanyi Watanzania wote mlioko pande zote. Kumbuka, Injili ya uamsho na matengenezo ya kiroho si kanisa kwa maana ya jengo. Kwa hiyo tunazungumza na wanadamu wote mlioko pande zote kama watu wa Mungu. Mimi ni muombolezaji, nimeitwa kwa ajili ya kuombolezea taifa la Tanzania. Nimeitwa kwa ajili ya kuombolezea watu wa Mungu. Nimeitwa kwa ajili ya kuombolezea dunia nzima, ulimwengu wote, Afrika, mabara yote, kwa maana ya kanisa la Kristo. Kwa hiyo mimi ni muombolezaji na nyuma yangu nina kundi kubwa ambalo Bwana amenipa kwa ajili ya kuomboleza. Ni waombolezaji pamoja nami. Kwa hiyo sasa tuko Mwanza, katika jiji la Mwanza, kama Bwana alivyotutuma katika jiji la Mwanza. Tuko hapa jijini Mwanza na yako mambo magumu na makubwa ambayo Bwana amekuwa akisema nasi kwa ajili ya msimu wa saba na kwa ajili ya kanisa la Kristo. Na Bwana ametupa kusema na wanadamu wote, lakini tukiwa jijini Mwanza haswa, kwa kuwa wakati huu Bwana wingu lake liko Mwanza kwa ajili ya watu wa Mwanza. Bwana amesema anaenda kujilipiza kisasi katika mji wa Mwanza, katika jiji la Mwanza. Sasa ametuhitaji kwa sasa tuwe Mwanza. Sasa yako mambo magumu na makubwa ambayo tumerudi nayo au tumekuja nayo hata sasa.
Kwa ajili ya taifa la Tanzania na kwa ajili ya ulimwengu mzima na kwa ajili ya jiji la Mwanza. Bwana amekuwa akiyafunua mambo wazi wazi, yani ajifunua mambo wazi wazi katika visiwa vya Ukerewe, visiwa vya Sengerema, misukule ya viongozi, misukule ya watu waliotolewa kafara ambaye wameteseka, wameteswa humo, na hiyo misukule ikikimbia, mizimu ikikimbia, majini yakitoka katika hivyo visiwa na kukimbia. Na hata sasa ninakupa haya kwa ajili ya kujua kwamba huu ni msimu gani. Ni msimu mwingine ambao Mungu alimsemesha Nabii Yoeli kwamba siku za mwisho nitamwaga roho yangu juu ya wenye mwili wote. Sasa roho wa Bwana amemwagika juu ya wenye mwili. Vijana wetu wanatabiri, vijana wetu wanaona maono, vijana wetu wanaomboleza pamoja nami.
Nakupa jukumu la kulilia watu wangu, nakupa jukumu la kulilia watu wangu, nakupa jukumu. Machozi yako ni kwa ajili ya watoto wangu wanaoangamia. Nimekupa jukumu la kulia kwa ajili ya kanisa langu. Wale wako sifanye kazi yangu, wale wako sifanye kazi yangu. Siku hiyo nitakudai.
Vijana, njooni huku, njooni haraka, njooni, nasema njooni. Mko wapi nyie vijana? Njooni hapa, niko hapa mimi Mungu, niko hapa. Njooni nyinyi vijana, mbone na shida zenu, njooni hapa.
Kila mtu ametiwa uchungu wa kanisa la Kristo lililopotoka. Kila mtu ametiwa uchungu wa kanisa la Kristo ambalo liko kwenye matope, limezama, limezama kwenye theolojia, limezama kwenye madhehebu, limezama huko. Kila kijana niliye naye ametiwa uchungu ndani yake, amebeba mimba na tayari iko tayari kuzaliwa, kwa sababu tayari uchungu upo wa kulia na kuomboleza. Kwa hiyo sisi ni waombolezaji, ndugu zangu, sisi ni waombolezaji, tunaomboleza, tunalia, tunalililia kanisa la Kristo, tunalilia viongozi, tunaomboleza viongozi wa taifa la Tanzania ili wapate kuongoza vyema. Tunalilia viongozi, walilia kila mtu kwa nafasi yake, kadiri Roho wa Bwana anavyotuongoza na kadiri Mungu anavyotupa kulia na kuomboleza. Tumekuwa tukiliombolezea taifa kwa muda mrefu, tukiombolezea taifa kwa ajili ya njaa ya miaka mitatu inayokuja, kwa ajili ya ushoga na ulawiti na usagaji. Tumekuwa tukiliombolezea kanisa kwa sababu ya limemezwa na yule joka kwa njia ya taifa katika uchaguzi wa mwaka 2024, na Mungu kama apendavyo na jinsi alivyo mwaminifu ametuvusha katika uchaguzi huo, lakini pia tunaendelea kuomboleza kwa ajili ya mwaka 2025 kwa ajili ya uchaguzi huu ujao. Si hivyo tu, tunaendelea kuombolezea vijana wetu walioko mashuleni kulingana na wakati walionao, ushoga na ulawiti jinsi unavyoendelea kutanda na kuongezeka kwenye dunia na kwa vijana wetu na kwa wakina mama na katikati ya viongozi na katikati ya nchi. Tunamshukuru Mungu kwa uaminifu wake, maana amekuwa pamoja nasi. Nataka niwaambie ndugu zangu mnayetufuatilia kwenye channel ya Nchi Mpya TV, hiki ni kikosi cha ajabu sana. Ni mambo mazito yanayoenda kutokea katika kikosi hiki, kwa maana ni msimu mwingine ambao Bwana amekuja kulitafuta kanisa lake. Lama seyendelabosheke ripatanamoseke leyabashaka riboteke seke kanamandalabo yarabotenebosheke ribabasayandalabo poseteteboshakalamaseyelabo. Katika ziwa Victoria Bwana ametuonyesha mambo mazito na makubwa, na Bwana katupa kwa machozi haya, ameachilia machozi ndani yetu ili watu wapate kufunguliwa. Na wewe unaifuatilia Nchi Mpya TV unaenda kufunguliwa. Kwa machozi yetu utafunguliwa, kwa machozi yetu utapata kuvushwa na kutoka huko. Sikiliza mwananchi, sikiliza mwanadamu Uliyepewa mwili. Yako mambo magumu na mazito, yako mambo mazito na magumu Bwana anaendelea kuyafunua jijini Mwanza. Hata sasa tuko jijini Mwanza. Yako mambo magumu na mazito Bwana anaenda kuyafunua jijini Mwanza, tukiwa jijini Mwanza. Bwana anataka jiji la Mwanza lisujudu mbele zake. Anawataka watu wote kuanzia viongozi wa serikali, viongozi wa madini na madhehebu wasujudu mbele zake. Anaenda kuigeuza Mwanza kichwa chini, miguu juu. Wafanya biashara, wakulima, wafugaji, waliojiajiri, mabodaboda, viongozi wa nchi, jeshi la polisi, usalama wa taifa, wanadamu wote nisikilizeni enyi wanadamu, rudini kwa Bwana, rudini kwa Bwana, kwa maana Bwana anawahitaji, Bwana anawahitaji, Bwana anawahitaji. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na Mungu wa mbinguni akutendee mema ikiwa utaenda nasi katika channel ya Nchi Mpya TV na kwa sadaka yako kutusapoti ili tupate kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, mwana wa Mungu uliyoko kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, kwenye mikoa yote ya Tanzania, hata nje ya Tanzania. Mungu akubariki na kukutendea mema kama utaiachilia sadaka yako ili tupeleke injili ya siku za mwisho, ili tuliombolezee taifa, ili tuombolezee kanisa la Bwana. Nikutajie namba za simu ikiwa uko tayari kutusapoti, kusapoti huduma hii. Kumbuka tunaenda redioni, tunaenda kwenye vyombo vya habari mbalimbali ili habari njema ihubiriwe ulimwenguni kote na wenye mwili wote wapate kusikia. Kwa hiyo nawe uwe sehemu ya utumishi huu kwa sadaka yako, uwe sehemu ya utumishi huu kwa mali yako, mtumikie Mungu pamoja nasi. Sasa ninaenda kukutajia namba ya simu ya sadaka, namba ya simu ya sadaka ya Vodacom ni 07 60 46 99 mwisho 30. Narudia hiyo namba. Namba ya sadaka ni 07 60 46 99 mwisho 30. Na namba ya mawasiliano tunaiweka hapo ni 07 87 43 83 88. Hii ni namba ya mawasiliano. Nenda nasi katika huduma ya uamsho na matengenezo ya kiroho kwa sadaka yako na kwa mali yako, na Mungu wa mbinguni atakutendea mema, atakubariki, atakuinua, atakusaidia. Mungu akubariki sana sana sana. Amen.